Naingia chooni.
Nenda.
Sasa umekaa mlangoni.
Hi, kwa mimi nitazuia haja yako isitoke au? Wewe vipi? Unashindwa kwenda kutoa haja kwa amani, unataka uanze kuwapigia watu kelele. Wewe toa haja yako, umalize basi. Kaa kwangu hapa mimi kuna kuhusu nini? Nenda. Usifunge. Wewe. Hizi ndo habari huwa sizitaki.
Shida nini tena?
Sio shida, yani mwili wako huu nikajua una akili nyingi, unaweza ukatumia vitu kwa busara. Wewe ndio kuchafua choo.
Unajua uache masiala muda mwingine.
Sio masiala, wewe mzigo wako unaochukulia ni wa kawaida sana eh. Unaochukulia mzigo wako ni wa kawaida.
Wewe una uhakika na unachokiongea?
Kwa hiyo mimi naongea kwamba sijui ninachokiongea.
Kanionyeshe kitu ambacho nimekiacha.
Siongelei kwamba mzigo wetu umekaa pale, subiri, siongelei kwamba mzigo wetu umekaa pale.
Twende.
Mimi ninachoongelea umeshusha mzigo, alafu harufu imebaki ya mzigo.
Kwa hiyo sasa unataka nifanyaje? Hiyo harufu niibebe nikaiweke wapi?
Hii
Hiyo harufu niibebe nikaipeleke wapi?
unatoa wapi jeuri ya kumjibu mwenye nyumba hivyo?
Sasa wewe usininyanyase mimi na nyumba yako ya urithi bwana wewe. Vipi?
Wewe unajitahidi maji una flash mengi ili harufu inatoa. Wewe kama wewe kando kama haka katoshi, nenda na diaba. Hakikisha unasafisha choo hiyo.
Wewe kuweza. Wewe kuweza.
Unasemaje?
Mbona nyinyi watu wafupi ndio nasikia mnatoa mizigo mizito na sijawahi kuona ukiingia na maji.
Kuanzia leo hilo neno mfupi sitaki kulisikia tena. Mimi ni baba mwenye nyumba wako.
Kimeuma naye, kimekushika.
Wewe.
Shika hilo haya.
Jiandae, kodi inapanda wiki mwezi ujao.
Nipeleke. Hivyo kwa nini unanifatafata? Eh? Yaani mimi sipumui, nimeenda chooni humo, naenda huku humo, kisimani tena. Nipe mimi nichote maji.
Wewe dada una matatizo gani wewe?
Mimi ndo na matatizo sio wewe. Hii, kweli watu wafupi wana matatizo.
He? Mwenye nyumba unamwambia mfupi?
Kwa hiyo ni mrefu.
Unanitukana mimi mwenye nyumba wako? Sasa endelea na hicho kiburi chako. Haya maji unaweza usiyachote, na hayo matusi unaonitukana mimi ni mfupi inaweza kukusababisha kodi ikapanda.
Wewe usinitishe na nyumba zako za ulisi babu. Vipi ulijenga? Ulijenga? Hata kama ndio wewe mwenye nyumba, mbona usi
Wewe hauna ndugu wa kukuachia ulisi? Si una ndugu? Waambie wakuachie ulisi kama ni vyepesi. Hata ulisi wenyewe ni jasho.
Kwani shida yako nini jamani? Mbona unanifatafata sana? Kwani unanifanyia hivyo? Eh? Kwani unanifanyia hivyo kaka?
Jiongeze, mambo mengine ni kujiongeza, sio mpaka uambiwe. Ukiona dalili ya mvua ujue, ukiona mawingu ujue kuna mvua inataka kunyesha. Sasa wewe unasubiria sijui mpaka mvua inyeshe ndio ulione wingu.
Kwa hizo fujo zako zote ni nini?
Kuna wakati ukimwona nyoka amesimama hivi, sio anataka kung'ata walimwengu, anataka aingie kwenye pango akwepeshe na mambo ya walimwengu.
Hai jamani, yani wewe, yani mimi hata sijakuelewa bado.
Sasa hujanielewa nini hapa? Inatakiwa mimi na wewe mahusiano ya uhusiane. Wapi hujaelewa hapo sasa?
Kwa fujo zote hizo kuzunguka kote huko, shida ndio ilikuwa hii.
Sasa neno ni swala jepesi kama unavyofikiria wewe tu unaweza.
Ah, nikuulize hayo maji unaenda nayo wapi?
Sasa hata kama kuna sehemu zani mwenyewe mimi hata mimi naenda nayo basi hii yote mikwala ili mradi tu ujae kwenye 18. Na ningejua ni mwepesi kama hivi.
Si ungesema sasa.
Ningehangaikaje?
Ah, tuache basi, tuache.
Nyie.